Kumalizika. Na hapa tunakutana na kaimu katibu mkuu, ataweza kutueleza mengi. Dismas Seni, tunaona kila kitu walau kimefika katika dakika za lala salama. Nini hasa mipango yenu?
Mpango uliopo ni kuweka viwanja viwili hapa, kwa sababu eneo letu ni kubwa, linakwenda mpaka umbali mkubwa kutoka hapa, kwa maana tuna eneo kubwa mpaka kule kwenye ile nyumba ambayo ina kitambaa chekundu inaonekana. Kwa hiyo tunaweza kuweka uwanja mwingine hapa na mwingine tukaweka eneo lile kule, na mpango uliopo ni kuweka uwanja wenye nyasi bandia hapa mwanzoni na ule wenye nyasi za tunaita nyasi za Mungu tukaweka, yes, tukaweka kwenye upande wa pili.
Kwa maana nyasi za kawaida.
Lakini kipaumbele kikubwa sasa hivi kilichopo kwenye uongozi ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakamilika na linaweza kuchezewa, kwa maana kwamba uwanja unakamilika ili kuweza kuchezewa baadhi ya michezo na kufanyiwa mazoezi. Sasa hivi ukitizama kwa msimu tunatumia zaidi ya milioni 36 kulipa tu zile training ground kwenye maeneo mbalimbali. Ni kiwango kikubwa sana na sisi tunahitaji kukiondoa. Kwa hiyo njia pekee ya kukiondoa ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakamilika na linaanza kutumika. Uongozi uko makini, umesimama imara kuhakikisha kwamba eneo hili mpaka kufikia Disemba linatakiwa lianze kutumika.
Hiyo ndio imetoka sasa hivi.
Lakini mpaka sasa kwa namna hata wewe unavyoona tayari tumeshafikia asilimia 80 ya kile ambacho kinakihitaji kwa sasa.
Itaikaribia ile nyingine, itaikaribia karibu ile,
Swala la kujenga majukwaa na maukuta litakuja baada ya hili eneo lote kuwa limekamilika na kusawazishwa vizuri na maeneo ambayo uwanja utakaa.
ila
Nisema hivyo tuelewane, sababu hili ni eneo kubwa. Kwa uwanja utakaaje, utakaa kwenye sehemu gani, lazima nayo kuwe na vipimo vyake.
Tumemsikia kaimu katibu mkuu anasema zaidi ya milioni 36 hutumika kwa ajili ya mazoezi. Haya ndio mambo muhimu ambayo yanatakiwa kwa vilabu.